Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ndio tumekutana kwa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole, Paula pamoja na movie hapa ambayo Wema Sepetu aliigiza kipindi cha nyuma sana, miaka ya nyuma huko enzi zake, kipindi kwenye yupo kwenye ubora wake wa movie. Sasa Paula bana ameposti hii kwenye page yake ya Snapchat, na hii watu wameweza kusema kwamba inaonekana Paula pia ni mtu ambaye anapenda maisha ambayo ni mazuri sana, kwa sababu kitu ambacho mtu anakiposti ni kitu ambacho pia huwa anakifanya, ni kitu ambacho huwa anatamani afanyiwe na mpenzi wake, anatamani afanyiwe hivyo na mume wake. Sasa Paula bana ameweza kuposti movie ya mwanadada Wema Sepetu ya kitambo sana, na akiwa analalamika kwelikweli. Movie ni ya kama vile ya Kanumba kama sijakosea. Zamani nilikuwa nafuatia movie sana, lakini siku hizi kidogo nishasahau, zishanitoka hadi kichwani. Lakini Wema Sepetu hapa alikuwa anamwambia mwanaume wake, amefuata ofisini, anamwambia kwamba serious, unanipa 500,000 kama matumizi ya siku ya wiki nzima, 500,000 matumizi ya wiki nzima, mimi unanipa 500,000 wiki nzima, mimi na mambo mengi na vitu vingi sana nitakuwa nifanye, sio 500,000, at least kidogo, yani ukilipa milioni 1 kwa wiki moja itafaa sana. Au ndo wanawake wetu wa Kitanzania, milioni 1 kwa wiki moja itafaa sana. Manake kila siku akiwa anatumia kama 130,000 hivi, 120,000, ndani ya wiki moja ikiwa imekata itakuwa ni vizuri sana. Huyo ni wanawake wa kibongo. Sasa Paula pia ameweza kupost hiyo video, watu wakatafasiri kwamba inaonekana kweli na huyu dada anapenda hayo maisha ya kupewa milioni 1 ndani ya wiki. Utampata wapi kwa dunia hii jamani? Ukipata mtu ambaye anakupenda furahia, lakini ukitaka mtu ambaye atakupatia milioni 1 ndani ya wiki, basi ni changamoto kweli kweli, utachelewa sana kufika unakotaka kufika. Milioni 1 ndani ya wiki jamani ni pesa mingi, Mingi sana kwa kweli, nyingi sana. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza nikasema kwamba wewe Paula, wewe mwanamke yeyote ambaye unatamani kuwa na maisha mazuri, kuwa na ndoa yako, usiombe pesa nyingi sana jamani. Milioni 1 ni pesa nyingi ndani ya wiki, maana kwa mwezi unakuwa umetumia milioni 4 na point. Okay.
Kuwa na mwanamke mzuri kunahitaji gharama kubwa. Sawa, huwezi ukanipa mimi 500,000 kwa wiki. Huwezi. How will I survive? Eh? No, siwezi. Mimi na matumizi mengi, sawa? You must be joking. You know what? At least ungesema milioni 1 kwa wiki ningekuelewa, but not 500,000.
Sasa baada ya kupost hiyo video, Juma Lokole akaja akachukua akasema kwamba je, unaweza kumpa mpenzi wako milioni 1 matumizi kila siku? Hapa Juma Lokole sio kila siku, kila wiki. Milioni 1 ya matumizi kila wiki. Sasa hivi anapokea buku kwa Whozu. Haya maisha hayana rivers jamani. Kipindi hicho alikuwa anajifanya ana pesa. Ye mwenyewe alikuwa na pesa zake, lakini siku hizi Wema Sepetu anapokea 1,000 kutoka kwa Whozu. Wasa kwamba na anakopwa siku hizi, sasa kama kweli vile yani. Wasa kwamba hiyo ni movie na kuna real life na movie. Wasa kwamba kilichomponza Wema anaenda anauhalisia wa jina lake, kauzidisha sana wema wake kuliko faida ya ustaa wake. But all in all nampenda tu, na sijui nampendea nini. Nampenda Wema Sepetu na sitaki mtu amwongelee vibaya. Wasema hapewi blow, anakopa siku hizi, unajua Wachaga kwa ubahili. Yaani siku hizi anatumika alafu hapewi pesa yoyote. Wasema kwamba wenye makasiriko basi kama wamerogwa. Wasema da hii asema hivi hii movie inaitwaje? Anaijua please anisaidie. Mimi ninaipenda sana. Wasema inaitwa Family Tears. Wasema asante mkuu. Wasema inaitwa unaweza kumpa mpenzi wako milioni 1 ya matumizi kila siku. Inaitwa Family Disaster. Wasema ila Wema alikuwa mzuri na kisauti chake, sijui nani kamloga. My favorite now, akiongea sauti inakwaruza. Mapombe sijui anakunywa pombe sana. Yani ndio maana sauti imeshakuwa mbaya. Sasa nao amekuwaje kwani? Sasa kwamba acha kukurupuka, nchi huru waweza kucomment chochote unachojisikia, sio lazima reply kwangu. Wasema anajifunza kumpenda na mimi mdogo mdogo. Sema hapana, usimpende tu, nao ananiuzi japo anakapenda hivyo hivyo. Wasema pombe na sigara vinaharibu sauti. Hata mimi nilikuwa na sauti nzuri, ila sasa hivi du, sauti yangu imeshakuwa ya ovyo kweli kweli na kwaruza. Wasema wapo wanaopewa hadi zaidi ya hiyo pesa. Kuna watu pesa sio shida zao na wanahudumia kama kawaida.
Kwa hiyo Wema Sepetu kusema hivyo, yeye yupo sahihi kwa sababu kuna wanaume ambao walikuwa wanamhudumia kipindi hicho wenye pesa zaidi ya hizo na alikuwa ana enjoy maisha kama kawaida. Kwa hiyo ni kawaida sana kwa mwanamke kama huyu kwa uzuri wake kupewa pesa hiyo, wala sishangai wala sioni ajabu yoyote. Kwamba wapo wanaume ambao wana pesa kweli na wanahudumia kama kawaida. Hiyo pesa si kitu kwao na wako tayari kutoa muda wowote, wala sio shida zao. Ni swala tu la kulia, bebi nataka hiki, na unapewa kweli kwa wakati ambao unautaka wewe mwenyewe. Kwa hiyo wapo wengi sana na wanahudumia wake zao hivyo. Uweza kwamba wakati wake umeshaisha. Wema sasa hivi ni Paula, Wema sasa hivi ni Paula, habari ya mjini hana. Kwamba habari ya mjini ni Paula, Wema hayupo tena, wakati wake umeshaisha. Usema huyu ndio yule alibaki sasa kulamba shingo ya Whozu. Alikuwa ni star mkubwa sana Tanzania, tulimheshimu, lakini sasa hivi amebaki kulambana lambana na Whozu tu. Usema hapo at least wanoko msijifanye hamjasikia Wema. Nilimtumiaga vocha tu ya buku tena mara moja nikapatwa na degedege milioni 10, si hata nipeleka Mirembe kabisa nikachanganyikiwe. Wasema milioni 1 na hilo gauni. Wasema kwamba kwapa la Wema hapo jeusi. Wasema du, maskini Wema sasa hivi ameshakwisha. Saizi Wema hiyo hata kwa mwezi haishiki. Wasema Charles jirani yangu hapa Canada pia nilikuwa napenda sana acting skills yake. Na sema sijasikia vizuri au ndo hivyo nilivyosikia. Wasema kwamba laki 5 ni mob, almost 25 Kenyan money. Hiyo wengine hata hatupewi kwa mwezi. This life has no balance. Wasema siku zote mwanamke ambaye ana malengo, ana future, hawezi fanya vitu vya namna hiyo. Basi sawa, nitakupa hicho kiasi cha hela unaoitaka, unaenda kufanyia nini? Ambacho ni muhimu sana, hata akisema mbele za watu watasema yuko vizuri na anafaa kuitwa mke. Halafu pia nakupa hicho kiasi chote cha hela, eti una matumizi yako mengi. Mwanzo alikuwa anakupa nani? Point to note. Sasa hivi ukiona mwanamke anapenda hela, kwanza huyo hafai kuitwa mke. Pili, siku ukija kuishiwa ujiandae kuachwa atenda zake. Wanawake ndo wako hivyo na ni wajinga sana. Kwamba mwanamke ukiona anapenda pesa, pesa anazipa kipaumbele, basi ujue huyo si mwanamke sahihi wa kuishi naye wewe. Inabidi ujichunguze mara mbili mbili, uangalie mwanamke mwingine ambaye atafaa, ataweza kudumu na wewe kwenye hali yote ya maisha ambayo unapitia. Wasi kwamba nilikaa nyumbani kwa miezi kadhaa baada ya kupoteza kazi, nilijisikia vibaya sana mwanzoni, lakini rafiki yangu alinitambulisha kwa mwanamke huyu, nilimtegemea sana kwa sababu okay. Wasi kwamba wote ni wapuuzi tu, wewe mtu wa posti na huyo muongeaji, wote akili ni moja tu, hakuna cha maana mnachokifanya. Wasi kwamba wanawake tuliwaacha vijijini, da tuna marafiki tu, ndio ukioa, ukienda ghetto anakufilisi kila kitu, anaondoka na pesa zako zote. Kwa ukweli makini sana na wanawake hawa wa mjini, wanaumiza vichwa sana. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe kama unataka kucheza nao, lakini kama una mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily.